Kazi zake pamoja na shughuli zake zilimjenga, na of course mheshimiwa aliangalia kipindi chenu kile cha wiki iliyopita nadhani.
Mm.
Yeah, alikiangalia, lakini jana kipokuwa kinarudiwa alikuwa yeye pamoja na mama Mheshimiwa Janeth Magufuli, ikawagusa.
Mm.
Wakampigia mwenyewe simu wakaongea naye, na baada ya kuongea naye akanipigia mimi simu akanipa maelekezo kwa niende kwake.
Mm. Ndio.
Yeye na mama wakanipatia fedha na wakaniambia niziwasilishe siku ya leo.
Sawa sawa.
Na mimi ikabidi nimpigie yeye mwenyewe Wastara, nilikuwa sina namba. Wao ile namba walipata kwenye screen.
Mm. Yes. Tuliziweka pale.
Kwa hiyo wakawa wamenipatia ile namba nikampigia na mimi Wastara. Hivi ilipokelewa na nani? Na wewe au Lydia? Lydia yule, sio
Hivi anapokea huyu sababu simu zinapigwa nyingi eh?
Niliongea na wewe, ulipokea mimi mwenyewe.
ukaniambia ni ulipokea wewe mwenyewe.
Ndio kaniambia sijambo kidogo, sio sana.
Mm.
Nikwambia ulisema si jambo kidogo
Sijambo kidogo, kaniambia najua kwamba unaumwa lakini sawa, tukaendelea.
huu mgonjwa.
Mambo yalikuwa bado magumu. Yeah.
Tukaendelea kuongea, lakini of course mara kwanza nilipokuwa naongea naye sauti ilikuwa haina matumaini bado.
Okay. Yes. Ah, sisi tulivyomkuta ilikuwa ni balaa.
Lakini baada ya kuongea naye na nilipojitambulisha, kwanza aliniuliza mara mbili mbili, umesema wewe ni nani? Nikamwambia mimi naitwa Ngusa, ni katibu wa rais.
Mm.
Akaniuliza kama mara mbili hivi, angalau ndo unaona akaanza kuamini amini.
Sawa sawa.
Tukaongea naye na nikamwambia basi nimeelekezwa nije huko kesho. Nitakuja kesho asubuhi. Kwa hiyo tumemaliza tukaongea na simu ikakatwa ikapigwa tena.
Mm.
Nadhani walikuwa wanataka kuhakikisha.
Yeah.
Wakasema hii tulikuwa tunahakikisha kama ndo namba yako. Akasema ndo mimi. Kwa hiyo basi leo asubuhi tukafunga safari kuleta kile ambacho tumekabidhiwa na
Wasfa.
Mheshimiwa Rais pamoja na mke wake, shilingi milioni 15.
Sawa sawa.
Leo ameweza kugundua kwamba Wastara ni mgonjwa, anahitaji msaada kupitia Shilawadu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwanza nyinyi wenyewe cha kujivunia, na mimi pia najivunia uwepo wenu na nawashukuru sana sana, na sio mimi tu, mtu yoyote ambaye anakuwa na tatizo kama langu, basi ni vizuri pia kuweza kumfikia.
Mm.
Muamini kwamba mna nguvu na mnaiamsha Tanzania kwa 90%.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nguvu yenu msielekee kwenye vitu vingine tu, elekeeni pia kwenye matatizo ya kijamii kama ambayo yamenikuta mimi.
Mm.
Na Mheshimiwa Rais, niseme baba, na jana kutwa nzima nilikuwa namuita baba. Ni baba yangu kweli, kwa sababu ni mzee ambaye mimi ananizaa. Nashukuru sana kwa upendo wake na moyo wa huruma, sio kwangu tu, naamini kwa Watanzania wote.
Mm.
Tumeona mabadiliko makubwa sana ambayo ameyafanya. Kwa mabadiliko yake sio tu kwenye vitu ambavyo tunaviona na vifanya. Mabadiliko yake yako pia hata kwa mtu mmoja mmoja ambaye wengi wamejitokeza, wengine wanawake wanadhulumiwa, lakini wameweza kupeleka hati zao, mheshimiwa amezichukua na kuwatatulia matatizo yao.
Mm. Right.
Leo hii pia amerudi kwenye upande wa wasanii. Mimi nabeba wasanii wenzangu wote ambao wapo, kuna wengine labda wana shida pia, lakini niseme mheshimiwa, asante sana sana, na naamini Mwenyezi Mungu atajalia, atazidisha vitu vingi sana kupitia wewe, na tutabadilisha pia Tanzania yetu itakuwa nyingine tofauti na ilivyokuwa mwanzo kupitia Mheshimiwa Rais, kwa sababu ana ule moyo wa dhati. Hafanyi kitu kwa kuigiza au kwa kumuonyesha mtu au kwa kuonyesha Watanzania yeye ni nani. Anafanya kitu ambacho kinatoka ndani ya moyo wake, anataka kufanya na kitimie na kiwe. Na kama alivyokuwa anasisitiza, natamani uende hospitali urudi ukiwa mzima, na ananiuliza nihakikishie milioni 13 itakufanya urudi mzima, utarudi umepona kabisa. Yaani fikiria vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana huruma. Nashukuru sana mheshimiwa, kwa sababu sina cha kusema, ila naamini uzima wangu pia unaweza ukawa msaada mdogo sana katika nchi yangu kuweza kufanya vitu vya kijamii pia ambavyo vitaweza kuisogeza nchi yetu, hususan kwenye upande wa matatizo ya kijamii.
Jamii. Mm. Mm.